Tunashukuru sana kwa kuendelea kubaki katika Kristo na kuendelea kumsihi Mungu aendelee kufanya mambo yake ambayo kwa hayo sisi wote tumehesabiwa haki. Umetufundisha neno kubwa sana na umetoa nafasi ya kuchagua kati ya nguvu inaweza kufanikisha maisha yetu ya hapa duniani na mbinguni, na kati ya nguvu inaweza kufanikisha maisha yetu ya hapa duniani na mbinguni tukaenda kula moto. Uchaguzi huo tumepewa sote kwa neno la Mungu ambalo tumefundishwa siku ya leo. Lakini mimi Paul Christian Makonda nimemchagua Kristo kuwa nguvu inayoweza si kwamba kuleta mafanikio katika dunia leo, bali na kuona uzima wa milele. Ningekuwa na muda mwingi sana, najua kuna ibada nyingine inafuata, lakini niseme tu kila ambacho mtumishi wa Mungu anafundisha uko wakati watu hawaamini, akisema kwamba familia, wazazi, elimu, kabila, lugha sio sababu ya wewe kutofanikiwa. Watu hawataki kuamini. Basi kama muamini, niwaambieni basi moja ambalo Yesu amefanya kwangu, labda linaweza ikawafanya mkaamini maneno ya mtumishi wa Mungu anayefundisha kila siku. Mimi mpaka dakika hii, kama sio Kristo, hata hapa nisingekuwepo. Baba yangu hajawahi kwenda hata darasa la kwanza, na mama yangu ndio msomi kuliko watu wote kwenye ukoo, darasa la saba. Sasa unahitaji wazazi wako wafanikiwe, wasome ndio wewe ufanikiwe, au unahitaji Yesu mambo yako yote yanyoke? La pili, tumefundishwa katika kitabu cha Isaya namna ambavyo Mungu atakuinulia watu. Katika watu wenye umri mdogo na viongozi walio na vita kubwa, mimi ni namba moja. Lakini kwa sababu Yesu yupo, anawainua watu usiku na mchana, na ndio maana bado niko hai. Sasa sijui nini kingine ambacho tunakihitaji, lakini laiti tungejua na tukaamini na tukaishi katika kile tunachokiamini, hakika pahala hapa ni pakupata helikopta, benzi, kila aina ya magari, watu watakuja kumchukua Bwana wakijua ya kwamba huyu ndio baba wa vyote katika yote, na sisi kwake tunasema baba. Maana yake tunachukua kwa baba yetu, tunatumia, na mwisho wa siku tunafanikiwa. La mwisho ambalo niliomba kwako mtumishi wa Mungu na kanisa, wiki hii ni wiki ambayo nimefikiria mambo mengi sana, mengi sana, na watu wengi tulioko madarakani tunabaki kusimamia vifungu vya sheria na mamlaka yaliyoandikwa kwenye nafasi zetu, tunasahau ya kwamba na Mungu naye ametuweka pahala pake. Tunaweza kuwa na bidii sana ya kuhakikisha kwamba tunafanya mambo mazuri kumpendeza Rais Magufuli aliyetuteua, kumfurahisha makamu wa rais, kumfurahisha waziri mkuu, lakini tunasahau kumfurahisha Mungu anayetupa uhai na uzima. Utaonekana hapo umefanikiwa, wewe ni mkuu wa mkoa bora, umefanya kazi nzuri, serikali yote inakukubali, lakini je, unacho kibali mbele za Mungu?
Mungu akitazama anasema, naam, ni nani mwanangu niliyeweka katika malango ya mkoa wa Dar es Salaam? Hilo ndio swali gumu ambalo mimi napitia. Sababu uhai tulionao ni wa muda tu, na Biblia imesema katika idadi ya miaka na siku za mwanadamu sio nyingi. Sasa kama siku za mwanadamu sio nyingi, je, siku za utawala wako na zenyewe sio nyingi? Unajua ni nini? Maana kama siku za mwanadamu sio nyingi, maana na siku za uongozi wako sio nyingi. Tutakapofika huko kwenye kiti cha enzi, utaulizwa, Makonda, nilikupa mkoa wa Dar es Salaam ulifanye nini? Na ndio maana kwenye upande wa duniani huku kufanya kazi kwa bidii, wanakuuliza unataka kuwa nani? Unataka kuwa mbunge, unataka kuwa waziri mkuu, unataka kuwa rais, unataka kuwa nani? Kwa sababu huku duniani kuna namna ambavyo unafikiri ukifanya unapaswa kuwa. Je, kwa wana wa Mungu tukifanya tunapaswa kuwa wanani? Kwa swali ambalo mimi limekuwa likitesa sana moyo wangu, na ndio swali kubwa ambalo lilipelekea nikaingia kwenye vita ya madawa ya kulevya. Ninyi mnajua, baba yetu hapa anajua ya kwamba ukipewa mamlaka ya uongozi, Mungu anakutazama kwanza wewe, kama ambavyo sasa hivi Mungu akitazama Tanzania katika uongozi anamuona kwanza Rais Magufuli. Ndivyo ilivyo na Mungu akitazama mikoa, akimwangalia Dar es Salaam anamuona kwanza Makonda, akimwangalia mwanaye anaona madangulo kwenye mkoa wake unaongezeka, akimwangalia Makonda anaona idadi ya mashoga wanaongezeka, akiangalia anaona mateja barabarani wanaongezeka. Unafikiri Mungu anatazama sana nini? Nimekuja mbele zenu nikiomba tu, naomba toba kwa ajili ya mkoa. Nahitaji Mungu aokoe, nahitaji Mungu aokoe mioyo ya watoto wa mkoa. Nahitaji rehema ya Mungu katika mkoa. Watoto wanaangamia, hawajapata neno la uzima. Sheria ipo, lakini watu hawaiangalii. Dhambi imetapakaa, neno la Mungu halienei kama yanavyoenea madangulo na baa. Watu wanaomba muda wa kufanya uzinzi, hawaombi muda wa kumwabudu Mungu. Nahitaji rehema na rehema. Ingawa sheria yake sheria haitatosha kuwakomboa wananchi wa Dar es Salaam. Nahitaji mkono wa Mungu.